Naitwa Shine Nuny, moja kati ya dada ambao wanachipukia kwa uzuri kabisa kwenye game yetu ya muziki wa kizazi kipya, na siku ya leo tuko naye, ana ngoma mpya ambayo inabidi tuisikilize, lakini before hatujaisikiliza ngoma bana, mimi nimepiga naye mastori, anaanza kujitambulisha.
Akilegeza mina kaza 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 kaza. Hello, ni aje? Naitwa Shine Nuny, ni mwanamuziki chipukizi katika hii tasnia ya muziki.
Okay, nimekusoma bana, lakini sababu gani ambayo imefanya uwe na sisi leo kwenye Cruise Bang Show?
Niko hapa kwa ajili ya kutambulisha ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Nakaza. Yes, Nakaza.
Oh, unakaza. Uko kwenye Nakaza bana, kitu gani ambacho kimeongelewa? Idea ya ngoma.
Ngoma hii bwana, idea yake ilikuja tulipokuwa tuko studio maeneo ya Tabata Bima. Studio inaitwa 100, iko Andagano. Ila pia hii ngoma yangu imeproduciwa na maproducer wawili wakali sana, T3 Pro pamoja na Gano. Ila idea ilikuja kutoka kwa T3 Pro kwa sababu yeye ndo alikuwa ametengeneza beat. Yes, akasema kwamba mimi nataka beat hii iende na idea inaitwa Nakaza. Nakaza how? Nakaza kwamba kuna mwanaume wewe unampenda, lakini mwanaume yule yuko katika mahusiano mengine na msichana wake hamtreat vizuri, kwamba kuna vitu anavyovifanya ili mradi tu hajali kama yule mwanaume anampenda, ila wewe sasa inakuumiza. Kwa hiyo unaamua kumwambia mwanamke mwenzio wa nje kwamba kama ukipata hiyo nafasi lazima utakaza, unamhadithia rafiki yako. Nikasema sio mbaya, ngoma itakuwa iko fresh na idea iko poa. Basi tukaingia katika kurekodi.
Oh, sawa sawa, mimi nimekusoma kwa uzuri sana. Sasa hii ngoma inapatikana wapi?
Well, ngoma yangu bwana iko katika platform mbalimbali. Unaweza ukaipata katika SoundCloud, unaweza kupata katika mdundo.com, unaweza ukapata kwa kutumia YouTube, unaweza ukapata kwa kutumia Audiomack. Na kote huko ukienda una search tu jina Shine Nuny, kwamba S H I N E N U N Y. Nyimbo inaitwa Nakaza. Kwa ukienda katika platform zote hizo unaweza kuipata ngoma yangu.
Okay, ebana, kama vipi tuisikilize ngoma ya bidada before hajaja kumalizana na wewe. It's a brand new flavor. It's a brand new flavor, yo.
Haya mapenzi mie mwenzenu sina